What's up my beautiful people, it's me again George's Kitchen. Kama ni mara kwa kwanza kuingia hapa, please nakuomba usiache kusubscribe. Leo tutaremba keki kwa njia rahisi sana. Kama unavyoona hapo, nitaanza kwa kutoa ukoko wa juu tu, na keki zetu ni no kitambi, yani ni flat kitambi. Umeona? Kama utataka recipe hii, please naomba usiache kucomment hapa chini niweze kuwaletea recipe nzuri kama hii. Kama unavyoona hapo, nitachukua keki board yetu ama kisahani, afu nitapakaza butter cream kiasi tu kwa ajili ya gundi kunatishia keki yetu. Baada ya hapo sasa nitachukua keki ambayo tayari nishaitrim tu vizuri kwa hapo juu, alafu nitawekea butter cream kiasi tu, na kwa sababu tunaweka butter cream katikati ili mtu labda kila keki hata ya katikati apate pia ule utamu wa butter cream. Okay, natumai mnanielewa. Pakaza vizuri ama sawazisha vizuri. Baada ya hapo weka keki yako nyingine. Nitabebanisha hivyo hivyo zote mpaka nitakapomaliza. Natumai ukiangalia video hii mwanzo mpaka mwisho utajifunza mbinu mpya kabisa ya kuremba ama kudecorate keki yako nyumbani, na unaweza ukauzia wateja wako na ukapata wateja wengi kabisa. Kama unavyoona hapo, nitaanza sasa kwa kutrim pembeni, na hiki kisu kama kinakuwa na msumeno, umeona, utatrim tu vizuri hivyo kutoa huko kwa pembeni vizuri. Baada ya kutrim vizuri kama hivyo, nitaanza sasa kupaka coat ya kwanza, na hii coat ya kwanza make sure buttercream yako ni nyepesi, na makoko ambayo nimetrim kwenye keki yale pale pembeni, kwa hayo yanaitwa makinikia, na haya makoko yanauzwa 500 labda na kuendelea. Mtu mwingine anaweza kuuza paka buku, ni yetu mwenyewe, lakini mimi nauza 500 500. Na huwa pia natengenezea zile koni zile za keki, labda na decorate keki hapo hapo, hivyo ni wewe tu uamuzi wako. Baada ya kupakaza vizuri huku pembeni, nitapakaza pia buttercream kwa juu. Make sure nimekwambia iwe nyepesi, ikiwa nzito hutopata matokeo mazuri kama hayo unayoyaona hapa. Na samanini, sauti yangu haiko vizuri sana kama siku zote kwa sababu ya mafua pamoja na kifua. Arusha hali imechange, joto lile limetoka kabisa, sasa hivi ni baridi. Nitapakaza vizuri hivyo, make sure unanyoosha vizuri. Yaani ukishanyoosha buttercream ya kwanza ama coat ya kwanza, hata ya pili haitakuwa na shida wala mushkeli yoyote. Hope video inajieleza na mtaielewa vizuri tu. Na pia nina video tofauti tofauti ya namna ya kuremba keki kwa kutumia kisu cha mkate, okay? Kwa sababu nilikuwa sina vifaa. Nitawekea link hapa juu ya namna ya kuremba keki kwa kutumia kisu cha mkate. Okay, nitatumia hiyo icing combo kufutia butter cream yangu ambayo nimeipakaza na iliyozidi. Kwa nitafuta tu vizuri kiasi kama hivyo, and then itakuwa iko tayari. Nitaiacha kwa muda kama dakika 15 mpaka 20 iweze kukauka. Kama utakuwa uko na fridge, utaweza tu kuweka kwenye fridge na uiache dakika 10, itakuwa iko tayari imekauka vizuri. Okay, nitachukua sasa koti ya pili, nitaanza kupakaza hapo koti ya pili, yani buttercream ambayo ni ya pili na ya mwisho.
Okay, baada ya hapo kupakaza vizuri, nitatumia sasa hiyo icing combo ama iko cha kufutia icing ama buttercream, okay? Nitaanza sasa kufuta taratibu. Make sure usifute ukafuta kabisa, yani ukachota icing yako yote, yani unakuwa unafuta taratibu tu ili mradi inyooke. Kama unavyoona hapo keki yangu kama imepinda fulani, kwa sababu upande moja nilijaza sana buttercream. Okay, kama unavyoona hapo sehemu ambapo pana gap unaziba tu vizuri, yani ni taratibu bila kuwa na haraka, kwa sababu mimi mwenyewe bado mwanafunzi, sijawa perfect sana. Ukishamaliza kujaza vizuri, utakuwa sasa unapitisha taratibu hivyo, inaanza kunyooka taratibu. Wewe unapitisha tu taratibu taratibu hivyo hivyo, yani kaa nayo hata keki saa masaa, ni wewe tu, kwa sababu hata siku nzima wewe kaa remba taratibu, shangaa tu boom, keki yako imetoka vizuri. Okay, nitapakaza pia na hapo juu vizuri tu, ili wakati wa kuja kufuta huku pembeni niweze kuwa natengeneza engo ya hapo juu. Kama unavyoona hapo engo yangu iko tayari imekaa vizuri kwa juu. Kwa hiyo nitaanza sasa kupitisha kitana, na kitana chenyewe sio kitana cha kuchania nywele. Kitana ni hiki kichuma ambacho unakuta kina mistari mistari, ndio tunaita kitana. Kwa hiyo utaanza kupitisha taratibu hivyo, yani unakuwa taratibu tu, usiwe na haraka. Wale wanaizungusha timetable ama iko kimeza, wanavyozungusha ile haraka haraka, wale wenzetu ni wazoefu. Kwa hiyo ukisema uigie, unashangaa icing yako yote ama buttercream yako yote umeichota jikoni, tafurani pamechafuka. Kwa hiyo unafanya tu taratibu kama mimi hivyo. Mwanafunzi hachoki kufanya mazoezi. Basi baada ya kutengeneza kitana vizuri, umeona imenyoka vizuri. I mean, kamera yangu ilikuwa off na sikujua, lakini kama unavyoona hapo imetoka na engo vizuri, imenyoka juu pamoja na chini, vitana vinaonekana vyovu vimistari. Sasa nitaanza kutengeneza maua kama unavyoona hapo, natengeneza hiyo roses ama rose wala rose hivyo tu, yani simple and clear, cake inakuwa perfect na imependeza. Yani ukimpelekea mteja hadhani kama ni wewe au umeenda kununua. Umeona? Kwa ni ubunifu tu wewe mwenyewe, kuwa na ubunifu wako kwenye keki zako kila siku. Unaambua kuwa mbunifu kwenye chakula, kuwa mbunifu kwenye chochote kile unachokifanya ili uweze kupata wateja wengi zaidi. Okay? Nitaanza kutengeneza boda ama kuweka maua kwenye boda kwa sababu nilipendelea kuweka haya maua kwa chini kwa ajili ya kuwa na muonekano mzuri keki yangu iendelee kuvutia. Kwa sababu nimeweka maua ya pink na ni mtoto wa kike, kwa hiyo itaendelea kuvutia zaidi na rangi itakuwa inang'aa zaidi. Unaweza ukaacha boda hivyo hivyo kwa sababu keki mpaka chini imenyoka. Kwa hiyo unaweza tukaacha, lakini mimi sikupendelea kuacha, nikabidi tu niweke boda kwa chini. Boda ni haya maua, yani naziba boda, yani hizo gap unakuta labda kuna gap huko chini ya keki haijakaa vizuri. Okay? Baada ya hapo sasa, ikishakuwa tayari umeshaweka maua yako, nitachukua sticker, na hizi sticker unaweza ukazipata kwenye stationery ama maduka ya vifaa vya keki, lakini mimi nilitengeneza tu nyumbani mwenyewe, nikaenda kuziprint and then nikazichonga. Okay? Nishakwambia ubunifu ndio unahitajika kwenye kazi yako. Kwa hiyo ukishamaliza hivyo, nitazichomeka tu vizuri hapo kwenye keki yetu. Okay, ukishamaliza kuchomeka vizuri sticker, nitaweka na hivyo vipepeo. Pia nazo unaweza ukavipata kwenye vifaa vya keki.
Na hivyo vipepeo vinaendelea kuleta urembo mzuri kwenye keki yako. Kama unavyoona hapo, keki inanawiri, keki imependeza, keki simple. Na nitaweka jina sasa la mlengwa la mtoto, happy birthday Michelle. Kama unavyoona hapo, keki unaionaje? Iko perfect, imependeza na nzuri. Umeona? Simple na imetoka vizuri tu. Asanteni sana kwa kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Natumai umejifunza namna ya kuremba keki yako simple na rahisi. Jaribu kufanya mazoezi kila siku, utaweza.
Thank you so much for watching. Nawatakia siku njema. Bye bye.